Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nataka nikupe elimu ambayo wewe itakusapoti sana, itakusaidia mno. Hii ni elimu kubwa sana kwa watu ambao wenye shida hizi. Kuna watu ambao wana shida ambazo wamezitoa nyumbani kwao wao wenyewe. Yaani namaanisha unapoishi basi unawezekana ukawa umezitengeneza hizo shida zenyewe. Yaani umejitengenezea shida wewe mwenyewe. Ni kitu gani nachokiongelea hapa? Ni mwili ambao unakuja kujipandikizia majini ambao ni wa hatari. Yaani katika wale majini ya wachafu wenye nguvu, basi na hawa majini wapo. Naongelea ni majini wa chooni. Majini hawa wanatesa sana. Yaani hawa wanatesa mno. Yaani katika majini ambao ukitengenezewa nuksi ya chooni, ukitengenezewa sijui kinga ya chooni, ulinzi sijui wa chooni, yaani mtu anayekuja kukuchezea basi lazima kitachomkuta atakuja kujua. Sasa hii naiongelea kwa wewe ambaye unatumia choo chako au unatumia bafu yako ikiwa ndani ya choo, basi inakutengenezea mazingira magumu sana. Yaani inakutengenezea mazingira magumu sana kwenye mwili wako. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wana nuksi kwenye mwili yao. Kuna baadhi ya watu waga wanapataga ajali mara nyingi sana chooni na wanaparalyze. Na kuna baadhi ya watu waga wanakuwa tu kazi yao tu wenyewe maisha yao, wanaweza kupata pesa lakini ile pesa ikavurugika ukahisi wanalogwa. Kuna hao watu ambao wanaparalyze chooni, unakuta mtu kadondoka tu chooni ghafla, wengine wanakufa, wengine wanaparalyze, wengine wanaumia tu, wengine wana hivyo. Ni kwa sababu ya zile nuksi ambazo zimechukuliwa chooni, ni kwa ajili ya yale majini ambayo yamechukuliwa chooni. Na wale majini wanachukuliwa kitu kidogo sana, yaani wanachukua kwenye njia ndogo sana. Nasisitiza, hakuna majini hatari kama majini wa chooni. Yaani ni katika yale majini hatari, japo yapo hatari na hatari, lakini katika yale majini hatari, yale majini ya chooni pia yapo kwenye yale majini hatari. Ni majini ambayo yana nguvu na ni majini ambayo yana maamuzi ambayo yakifanya jambo lao yamefanya. Waga yanaweza kukuamulia tu wewe usio mtu wa riziki. Yaani wewe ni mtu wa yaani unachukiwa chukiwa. Wewe ni mtu ambaye unapata pesa lakini pesa zako zinapitiliza. Wewe ni mtu ambaye hupendwi, yaani ukiona unaonekana kama wewe ni kama ni jitu fulani vile limepita. Wewe ni mtu ambaye ni mtu wa kutenga tengwa tu. Familia wanaweza kukumisa lakini wakikuona wanakuchukia. Wewe ni mtu unakuwa ni mtu ambaye maisha yako wewe huna jamaa ambaye ana uwezo wa kukusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu wanakuona tu wa kawaida, lakini wewe unawasaidia. Pesa zako hazikaliki, biashara yako haikai, haikui. Wewe kila siku ni kuongeza mtaji na kuongeza mtaji. Yaani biashara haikui, kazi yako wewe ni kuongeza mtaji. Unafanya kazi huku unaongeza huku. Hizo zote ni nuksi za chooni zinasababisha. Yaani hizo umezitengeneza mwenyewe, afu kitu kidogo tu kinachosababisha kutengeneza. Pia vile vile kwa wale watu ambao wanapataga ajali. Na ajali hizo nazoziongelea mimi sio ajali ya barabarani, sio ajali ya wapi, ni zile ajali za chooni. Kuna watu wengi waga wanaparalyze wakiwa chooni, kuna watu wanakufa wakiwa chooni, kuna watu wanadondoka tu ghafla chooni, kuna watu wanaona giza wakiwa chooni. Basi hivyo vitu umevitengeneza wewe mwenyewe. Unavitengenezaje? Kuna watu ambao wanapendelea sana kuoga chooni. Hiyo ni hatari. Yaani ukishasikia ni hatari, ni hatari sana. Kuoga sio shida. Basi shida ni kile kitu ambacho umechokisababisha. Wakati wa kuoga unachukua sabuni yako unajisugua kwenye kichwa chako, mwilini mwako, sabuni inakuteleza. Ikishakuteleza basi ile sabuni unaiokota. Tambua unapookota pale sabuni, huokoti sabuni tu. Pale unaokota na wale viumbe wachafu ambao wako pale, basi wanaenda kuingia kwenye mwili wako. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea pale, wale viumbe wanaenda sasa kutengeneza himaya yao tayari sasa kwenye nini? Kwenye mwili, kwa sababu tayari ushawachukua kupitia ile sabuni. Wenyewe wanahisi umewapiga. Basi sasa wenyewe wanaenda kutengeneza kisasi kwenye mwili wako. Ina maana wanaenda kukujengea chuki, wakakutengenezea siku, wakakumendea huko huko chooni, wakakutengenezea ajali. Ukishindwa kufa lazima utaparalyze au utaumia sana kuliko ukidondoka sehemu nyingine. Watu wengi nadhani inawakutaga hii sana, lakini hawajui ni nini, wanajua tu labda kategewa huko, la kuna. Ni wewe mwenyewe chooni kwako, kwa sababu kila choo lazima kiwe kinao viumbe. Choo chochote kile lazima kiwe kinao viumbe. Sasa basi, ili kujikinga na hao viumbe, Basi ukiona sabuni yako imedondoka, wewe achana nayo, wewe tafuta sabuni nyingine, endelea kuoga. Ukiona sabuni hiyo imedondoka, usirudishe tena kwenye mwili wako, wewe fresh, idumbukize tu chooni, basi tafuta sabuni nyingine, endelea kuoga. Kama umeshatumia sabuni iliyodondoka chini na maradhi, au unaona sasa hizi shida kama zinanihusu, hata kama hazijakuhusu basi ujue kabisa hao viumbe bado hawajakuwa, lakini kuna siku utakuja tena kurudi kuiangalia hii video, kweli Dr. Omari alisema hiki kitu. Tafuta hivi vitu, vitakusaidia sana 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 sana, na utakuja kunishukuru. Naomba utafute hivi vitu vitatu na wewe vitakusaidia na mimi utakuja kunishukuru. Hii dawa ya ambayo nimewatengenezea watu wengi mpaka sasa nikasema hili tatizo limekuwa sasa ni janga kubwa, basi ngoja niwape tu elimu ambayo itawasaidia wengi kwa pamoja na itakusaidia we mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Naomba utafute vitu vitatu. Naomba utafute mkaa ambao ulioshashika moto, mkaa mkali. Naomba utafute mnyaa ambao ni mbichi. Naomba utafute mti mmoja unaitwa mcheke mcheke. Nadhani una majina mengi, sijui kwa jina lingine, lakini unaitwa mcheke mcheke. Hivi ni vitu vitatu. Hivyo vitu vitatu tafuta na vitambaa vitatu. Ina maana kitambaa cheupe, kitambaa chekundu na kitambaa cheusi. Tafuta, anza na mnyaa. Sawa, anza na mnyaa. Chukua ule mnyaa, kata. Sawa, dondoshea kwenye maji. Tandika kitambaa. Anza na kitambaa cheupe. Ukishatandika kitambaa, basi nenda ukaoge kwa manuizi, unajisafisha mwili wako. Manuizi, utoe anuiza pale, hakikisha unanuiza kweli kweli. Basi chukua ule uchafu wote kwenye kitambaa, ufunge pamoja sehemu moja pamoja na kile kitambaa, nenda ukatafute sehemu ambao iwe ni polini au iwe kwenye maji, au maji yawe yanatembea, ina maana iwe bahari au mto, yaani sehemu ambayo maji yana uwezo ya kuondoka. Basi nenda ukatupe. Kitu cha kwanza hicho. Ukikosa hivyo vitu viwili, yani kitu cha, kwa sababu hivyo vitu vyote vinatakiwa vitupwe sehemu tatu. Ina maana sasa utapoanzia popote kwenye kutupa yenyewe haichagui unaanzia kutupa wapi. Basi ukianza kwenye mto sawa, ukikosa mtoni basi katupe baharini. Ukikosa baharini basi katupe wapi? Polini. Ukikosa polini basi nenda ukatupe mlimani. Ukikosa mlimani, katika mlima na kuchimbia chini vyote vinashabiana. Yaani ukitafuta labda mazingira yako hayana mlima, basi una uwezo wa kuchimbia chini ukazika. Sasa utatafuta hizo sehemu. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, basi chukua hayo makaa ya moto, yani moto ule wenye makaa. Basi tafuta makaa kama 7 hivi, sawa, kama zile siku 7 zilivyo, ya chote ambayo yameshashika moto, makaa makali kabisa, tayari ule moto ushashika, nenda ukadumbukize kwenye maji. Ukisha nenda kudumbukiza kwenye maji, nenda ukachukue kitambaa chekundu kama jinsi kilivyo ule moto. Basi ukimaliza pale, nenda ukaoge huku umetandika kitambaa chekundu. Toka pale, maana katika zile sehemu tatu, basi ushavika au ushatupa sehemu moja, basi nenda tena ukatupe sehemu ya pili kwa manuizi katika hizo sehemu nilizozitaja, mlimani, kwenye maji, maji yanayotembea au polini. Ukikosa mlimani, basi nenda ukavike. Kati ya hizo sehemu tatu, katupe sehemu moja. Kitu cha nne ni hiyo mcheke mcheke. Mcheke mcheke inahitajika majani, sawa, unahitajika zile tunda zake ambazo zimekauka pamoja na mizizi. Mizizi ile inatakiwa ichimbwe pande hizi, pande mbili. Pande la kwanza ni pande jua linapotoka na pande la pili jua linapozama. Ina maana wewe unaenda kuzamisha vile vitu ambavyo tayari vipo kwenye mwili wako. Basi nenda ukachimbe kwa manuizi, omba, nuiza, mimi fulani bini fulani nimekuja hapa kuomba nikajitatue matatizo yangu kwenye mwili wangu. Sio unaenda tu na kurupuka, unaenda kwenda kuchimba dawa, hazichukuliwi hivyo. Nuiza ukiwa mwili wako ukiwa msafi, basi pale ukishachimba, ukishachukua zile dawa, nenda ukazitwange zichanganyikane. Na wakati wa kutwanga pia unanuiza. Toka pale chukua maji yako, weka kwenye ndoo, tandika kitambaa chako cheusi.
Oga kwa manuizi. Ina maana ni siku tatu, kila siku, sio unafanya kwa siku moja, ni kila siku kwa mara moja, kila siku kwa mara moja. Ina maana maandalizi yako yote unayafanya. Ukimaliza basi unaenda unafanya sasa nini zile dawa. Ina maana kuanzia asubuhi mpaka jioni unaandaa ile dawa moja. Basi ikishafika kigiza, giza la kuanzia, yani kile kigiza ambacho watu hamuonani, yani ni giza lolote ambalo watu hamuonani, haijalishi ni saa ngapi ni saa ngapi, ila ni giza lolote ambalo ukikutana na mtu lazima akumulike tochi au mpaka akusogee karibu sana ndo anakujua, basi ndio unatakiwa utumie kuoga hiyo dawa zote, sio dawa moja, hizo dawa zote na siku tofauti tofauti. Basi chukua hiyo dawa, umemaliza kuoga kwa manuizi, nenda ukatupe hiyo sehemu iliyobakia kwa manuizi. Kuanzia siku hiyo mwili wako umefunguka. Kama ulikuwa huna nuru, basi mambo yako yote yatakuwa na nuru. Kuanzia siku hiyo, kama ulikuwa wewe ni mtu wa kupata maajali ajali ajabu ajabu, basi mwili wako kuanzia siku hiyo hutopata tena maajali, labda itokee tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, sio kwa njia za majini wa aina hiyo. Mimi naitwa Dr. Omari, ambao napenda sana kumpa mtu elimu, na elimu hii nadhani itawasaidia watu wengi na wengi na wengi na wengi na wengi sana. Na kama ukiona hii elimu kuna watu wengi magusa, basi share kwa mtu mwingine, share kwa mtu mwingine, share kwa mtu mwingine, ili hao watu wapate elimu. Kwa sababu elimu kama hizi ukija kwangu mimi nikutibie, nitakutibia, nitataka pesa nikutibie, lakini hii elimu nimekupa wewe, una uwezo wa kuitengeneza wewe mwenyewe hii dawa ikakusaidia. Kwa sababu mimi mpaka nakupa elimu hivi, si kwamba mimi najitangazia biashara, pia na wewe mwenyewe nakutengenezea faida yako wewe uweze kujisaidia kwenye nini, kwenye tiba. Kuna wengine hawana hata kipato cha aina yoyote, lakini wana matatizo. Sasa mimi nitawasaidiaje? Unakuja kuangalia, basi ukishaangalia, basi unaenda kujisaidia wewe mwenyewe. Hivyo vitu havina gharama yoyote. Hakuna hela ambayo utaenda sijui kununua nini, sijui kununua nini, mkaa 1000. Sijui ndoo, kwa sababu inahitajika ndoo mpya tatu. Ndoo 3000 tatu inakuja kama shilingi 9,000. Sasa yani gharama ambayo inakuja kama ni shilingi 10,000 unamaliza matatizo yako, labda pamoja na vitambaa labda inakuja shilingi 15,000, unaenda kumaliza matatizo yako kwa shilingi 15,000. Lakini ukija kwangu mimi basi gharama itakuwa ni kubwa, na ndio maana nimekuletea hizi elimu nazitoa humu bure bure ili ziweze kukufanyaje, kukusaidia wewe. Asanteni sana. Mimi naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu mimi ukiwa nje ya nchi basi nitafute kwa namba hii, na hata ukiwa ndani ya nchi nitafute kwa namba hii hii, bonyeza alama ya jumlisha 255 750 950 609. Asanteni sana. Mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Usisahau kusubscribe akaunti yangu jamani, kulike na kushare kwa watu ambao wana matatizo mbalimbali ili aweze kuwasaidia. Mimi nikitoa elimu basi tambua natoa elimu ya uhakika. Mimi ni dokta ambaye nafanya kazi kwa uhakika na kwa kibali cha nchi yangu. Mimi na leseni yangu na ninafanya kazi kwa uhalali, halali na halali zaidi. Asanteni sana, karibuni nyote.